Nasra Mbarak, msichana wa umri wa miaka 26 jijini Mombasa nchini Kenya, yeye ni mjasiriamali wa mitandao, yaani hijab. Ni biashara aliyoianza tangu akiwa shule ya msingi darasa la saba miaka 11 iliyopita. Kinachonivutia kwa Nasra ni ubunifu na maarifa yake ya kipekee katika kufanya biashara hii ndani ya sebule ya nyumba yake katika mtaa wa Majengo ya Musa.
Okay, mimi nia moja ni kwa ajili ya kuwapa motisha watoto wangu na kuwa karibu na wao zaidi, na la pili ni kurahisishia wale walioko mbali ambao hawawezi kwenda kwenye misongamano ya watu, inakuwa rahisi kwao kuja hapa, wananunua, wanaangalia, ni mahali makini, kila mmoja anakuwa free, anaweza kuja kununua.
Kawaida watu hudhania unahitajika kuwa na mtaji mkubwa kuanza biashara. Nasra anasema biashara yake hii alianza akiwa na mtaji wa shilingi 3,000 peke yake, pesa za Kenya.
Na nilianza kwa mfuko mmoja wa stones ulikuwa uko ndani ya nyumba, na nikaona kwa nini nisitumie, kwa sababu mimi nilikuwa ni mpenzi wa mitandio. So nikawa naenda kuchukua like material, napeleka kwa fundi ananishonea, namwekea, naweka stones, na tajaribu kutafuta customers, nauza.
Hijab ni vazi ambalo ni maarufu hasa kwa jamii ya Waislamu, na wasichana kwa wanawake wote ulivaa vazi hili kwa sababu ya dini sambamba na mabuibui. Lakini Nasra anasema kwake hijabu ndio bidhaa inayopendwa zaidi.
Sisi zaidi tunaangalia quality, tunaangalia kitu ambacho kiko trending na tunaangalia kitu ambacho unaweza vaa na hakiishi fashion. Sasa mostly unakuta tunaangalia mitandio, kama ukiona mitandio haya jersey ni mitandio ambayo yanavaliwa like 2 in 1, 3 in 1. Kuna mtu ambaye kwa si Muislamu lakini ananunua mtandio kwa sababu ya kufunga kama turban, kofia ambayo ndio fashion ya sasa imetokea.
Hadi kufikisha mitandio hii ndani ya sebule yake hii, Nasra anazingatia mambo mbalimbali kabla ya kuagiza mzigo kulingana na uhitaji wa wateja wake ambao wengi siku hizi wanavaa mitandio inayokwenda kwa wakati na inayoweza kufungwa kwa mitindo mbalimbali ya kuvutia.
Na kuna mtu ambaye anaweza vaa kwa sababu anaepuka joto. Kuna mitandao tunaangalia ambao kuna watu wanapenda, kuna material za moto, kuna material za baridi, kuna yani material tofauti tofauti. Tunajua hii inaweza kuvalika kiaina yoyote, mtu anaweza kuwa confident, kuwa comfortable nayo.
Wasichana mbalimbali wanafika katika sehemu hii ya Nasra kuchagua na kununua mitandio hii baada ya kupata matangazo kupitia mitandao ya kijamii ya Nasra.
Nasra ni jirani wangu, mashallah, nafurahi na biashara yake. Mimi katika makastoma yake ni mimi, maana mitandio yake ni mizuri katika kama huu pia nimenunua na yeye.
Nasra ana nia ya kuhakikisha anapanua biashara hii na hata ikiwezekana kufungua kiwanda chake cha mitandio.
Kuuzia nyumbani sio uoneshe mtu kama una duka una nini. Kuuzia nyumbani ni zaidi, kwa sababu ukiuzia nyumbani yani ni najihisi kama nimefika mbali na naweza naifanya ni fun yangu, na siwezi kukaa bila kusema niuze bila kuuza. Na sasa mimi najihisi faraja kubwa sana sana ya kuuza mitandio na mpaka leo hii kufika hapa, na inshallah niko na nia kufika mbali zaidi.